Asifiwe mwana wa Mungu. Wakati mwingine tunapita kwenye changamoto, tunapitia kwenye magumu kiasi cha kutokujua nini tufanye ili tuweze kutoka au kuvuka katikati ya hayo magumu. Na inawezekana ya magumu ambayo pengine tunayapitia yakawa yanatuzidi uwezo wa kuyastahimili kiasi cha kufika mahali pa kutokujua nini nifanye, nini ufanye ili uweze kuvuka hapo. Nataka uelewe kwamba tunaposoma kitabu cha Luka Mtakatifu, Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 13, maandiko anasema basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Kwa hiyo ni muhimu sana uelewe, kabla Yesu hajamaliza majaribu, shetani alikuwepo pale ambapo alikuwa akijaribiwa kuhakikisha kwamba Yesu havuki salama kwenye yale majaribu. Kwa hiyo unaweza kuingia kwenye pito, unaweza kuingia kwenye changamoto ambayo mleta hiyo changamoto, mleta hilo jaribu akawa ni shetani. Sasa shetani anapokuwa ndiye mleta jaribu, kuna namna atazifanya. Angalia kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Maandiko anasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Ni Roho Mtakatifu alimpandisha Yesu nyikani, lakini Ibilisi akaingia kazini kwa ajili ya kuleta majaribu kwa Yesu. Sasa inapotokea Ibilisi ndiye akawa kwenye sekta, kwenye kitengo cha kuleta majaribu, kuleta changamoto, maana yake atahakikisha analeta zile changamoto za kukuzidi uwezo wa kuzistahimili. Lengo lake ni ili uanguke kabisa na ushindwe kusimama tena. Unajua mwana wa Mungu, maandiko yako wazi sana. Biblia katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 mstari wa 13 anasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lilo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha ninyi mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu, nataka uone hapa, anasema lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Tafsiri yake ni kwamba Mungu hazuii majaribu yasikupate, wala kuokoka sio kigezo cha kuyafanya majaribu yasitokee kwenye maisha yako. Isipokuwa Biblia inasema Mungu ataruhusu uingie kwenye majaribu, lakini hatoacha kufanya mlango wa wewe kutoka kwenye hilo pito, hatoacha kufanya mlango wa wewe kutoka kwenye hilo gumu, kwenye hilo jaribu. Na anasema sababu ni ili uweze kustahimili. Okay, kumbe tunapata ufahamu kwamba hakuna mtu anayeweza kustahimili majaribu, hakuna mtu anayeweza kustahimili pito ikiwa katika hilo pito lake haoni mlango wa kutokea. Anachokifanya Mungu ili uweze kustahimili, ili uweze kubakia, ili uweze kuendelea kusimama, anafanya mlango wa kutokea. Ni maombi yangu kwa Bwana kwamba Mungu akufanyie mlango wa kutoka kwenye pito lako. Inawezekana sasa hivi unanisikiliza, kuna namna unapita kwenye changamoto ambayo imekufanya ufike mahali pa kuhisi kana kwamba Mungu amekuacha. Umefika mahali pa kuhisi kana kwamba huna msaada tena. Ninakuombea Mungu akufanyie mlango, Mungu akufanyie mlango wa wewe kutoka kwenye hilo pito katika jina la Yesu. Inawezekana ikawa ni changamoto kubwa sana ya madeni, changamoto kubwa sana ya magonjwa, changamoto ya kukataliwa kwenye familia, kukataliwa kwenye ndoa, changamoto ya kuinukiwa na watu wakubwa waliokuzidi cheo, watu ambao pengine hawatamani kuona unaendelea, wako waovu wamekuinukia. Lakini pamoja na hilo jaribu, pamoja na yote unayokutana nayo, ni maombi yangu kwa Bwana kwamba akufanyie mlango wa kutokea. Sasa nini cha kufanya ikiwa uko katikati ya gumu linalokuzidi uwezo kiasi ambacho hujui nini ufanye ili uvuke? Jambo la kwanza la kufanya ni jifunze kumtazama Bwana katika pito lako. Jifunze kumwangalia Mungu. Mwangalie Bwana, mtazame Mungu, weka tumaini lako kwa Mungu. Sikia, ninaposema kumwangalia Mungu, maana yake naongelea kuhusu kumwamini Mungu, kuendelea kumtazama Mungu kama solution juu ya changamoto yako, kuendelea kumtazama Mungu kama final say, kumwamini Mungu na kuamini maneno yake. Kuamini Mungu na kuamini maneno yake ni kuamini kwamba kile Mungu atakachokisema ndicho kitakuwa mwisho wa changamoto yako. Wewe endelea kumtazama Mungu, Usiwaangalie wanadamu, kwa sababu wanadamu huwa wanafika mwisho, lakini Mungu akili zake hazichunguziki. Anaweza kukutoa katikati ya changamoto ambayo pengine wanadamu wameshindwa kukutoa. Nina mifano michache hapa ya kibiblia. Angalia kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, sura ile ya 20 na mstari wa 12. Tunaposoma pale maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema Wafalme, okay. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 mstari ule wa 12, maandiko yanasema hivi, anasema E Mungu wetu, je, utawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii hii kubwa wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Kwa jifunze kuyaelekeza macho yako kumtazama Bwana. Biblia inasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Moja kati ya faida utakazozipata utakapomtazama Bwana katikati ya pito lako, wakati ambao hujui ufanye nini, ni kwamba Mungu ataachilia baraka zake kwako. Na moja kati ya baraka ambazo Mungu ataziachilia kwako ni baraka ya kukufanyia njia pasipokuwa na njia. Ni baraka sana, mwana wa Mungu, kuona njia mahali ambako ulikuwa huoni njia. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri kuelekea Kanaani, walifika mahali ambapo hawakuona njia, hawakuona mlango wa kupita ili waendelee na safari yao. Walikutana na bahari ya Shamu mbele yao. Wakati hawajui wafanye nini, Musa akamlilia Bwana. Musa alipomlilia Bwana ni kwamba Bwana alifanya mlango, Bwana alifanya njia, wakavuka. Sikia, moja kati ya baraka kubwa sana ambazo unaweza kuzipata na ukasema hii ni baraka, ni pale ambapo unapita kwenye changamoto ambayo kwa wakati huo huoni mlango, huoni pa kupita ili angalau uvuke, alafu ghafla wakati hujui nini cha kufanya, Mungu anafanya mlango wewe kutoka. Kwa hiyo ninakuombea kwa Bwana, Mungu akufanyie mlango, lakini sana jitahidi kumtazama Bwana. Biblia inasema macho ya Bwana huwaelekea wale ambao wanamlilia, wale ambao wanamtazama. Hebu mtazame Mungu katikati ya changamoto. Ninajifunza kupitia mwanamke aliyekuwa anaitwa Ana kwenye Biblia, katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 19, utaona namna ambavyo Ana alipita kwenye changamoto ya kukosa mtoto kwa muda mrefu, na alichekwa sana na watu wengine. Watu wengine walimcheka. Kuna mke mwenzie alikuwa anaitwa Penina. Penina alimcheka Ana, Penina alimsimanga Ana, Penina alimsema Ana kwa mabaya, lakini bado Ana aliendelea kumtazama Mungu, na matokeo ya kumtazama Mungu ni kwamba Mungu alimpa mtoto aliyeitwa Samueli, ambaye ndiye alikuwa nabii mkuu katika nchi ya Israeli. Alikuwa nabii mkuu katika nchi ya Israeli. Why? Kwa sababu Ana alimtazama Bwana. Lakini tunapoyasoma maandiko ni kwamba ukisoma kitabu kile cha Hesabu sura 21 mstari ule wa 4, Hesabu sura 21 mstari ule wa 4, maandiko yanasema hivi, wakasafiri kutoka mlima Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Biblia inasema watu walikufa moyo. Inawezekana leo ninaongea na wewe mtu ambaye umekufa moyo kwa sababu ya hizo changamoto unazozipitia. Angalia, Biblia inasema watu wakamnung'unikia Mungu na Musa. Yaani watu walipoona kwamba wanakufa moyo wakaanza kunung'unika, wakamnung'unikia Mungu, wakawanung'unikia watu wenzao. Lakini ngoja nikuambie na wewe ambaye inawezekana umepita kwenye changamoto kiasi ambacho umemnung'unikia Mungu, umehisi kana kwamba Mungu amekuacha, umeanza kuwanung'unikia wanadamu ukiamini kuwa wanadamu ndio waliokupeleka hapo mahali ambapo unakutana na hizo changamoto. Sikiza nikwambie, wana wa Mungu, Biblia inasema wakati ambapo wamekata tamaa, wamevunjika moyo, wananungunika, Bwana akainua nyoka za moto katikati ya watu, na wale nyoka wakaanza kuwauma wale watu, na watu wengi wakafa. Biblia inasema wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumenungunika, tunaomba utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka. Biblia inasema Musa akawaombea wale watu kwa Bwana, na Mungu akamwambia Musa ajifanyie nyoka wa shaba, akaiweka juu ya mti, na anamwambia itakuwa kwamba kila mtu aliyeumwa na nyoka wale wa moto aitazamapo nyoka ya shaba ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba na akaiweka juu ya mti. Biblia inasema ikawa nyoka alipowauma wale watu, mtu yeyote aliyetazama nyoka ya shaba akaishi. Na ndivyo maandiko anatuambia katika Injili ya Yohana sura ile ya Ya 3 na mstari ule wa 14, maandiko yanasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu, yani Yesu Kristo, hana budi kuinuliwa ili kila mtu aaminie. Kumtazama Yesu ni kumwamini Yesu. Kumtazama Yesu ni kuweka tumaini lako kwa Bwana. Endelea tu kuamini ahadi za Mungu kwamba ni kweli. Upo wakati wa Mungu atakuvusha. Anasema ili kila mtu aaminie awe na uzima. Inawezekana saa hii huna uzima na unatamani uzima, mtazame Yesu, mtazame Yesu, mtazame Yesu, kwa maana ya kuendelea kumwamini Yesu atafanya kwa ajili yako. Sema amen.